Thanks very much for joining us. We'll begin with President William Ruto, who, together with other leaders in the broad-based government, are currently attending a fundraising event at the Seventh-day Adventist Church in Nkashura in Kajiado County. Let's listen in.
Katika ibada hii maalum ambayo pia imeunganika na fundraising ya ujenzi wa headquarters ya kanisa la SDA katika sehemu hii. Nataka niseme kwamba ndugu yangu Mheshimiwa Oburu Odinga ndiye alikuja kwangu na Bwana Kawino ambaye ni elder katika kanisa yenu, wakaniuliza nije hapa niungane na Wakristo wa sehemu hii, na nikamuuliza Daktari Oburu kama yeye ni mtu wa SDA. Akaniambia mtu wa SDA ni Kawino, na huyu Kawino amekuwa katika chama cha ODM kwa muda mrefu kama msimamizi wa mambo ya pesa. Na mnajua sisi wote hata pamoja na mimi tuko na historia na ODM. So alikuwa mtu wetu wa mkono siku hizo, siku hizi amekuwa mtu mkubwa. Na wakati walisema nije niungane na Wakristo katika ibada hii na katika mchango huu, nikasema nitakuja hapa kwanza kwa sababu ya urafiki na undugu nilio nao na kanisa la SDA. Niko na historia mrefu na kanisa ya SDA. Tumejenga pamoja na nyinyi kanisa Ranen kule Migori. Tumejenga kanisa kule Kisumu. Tumejenga yetu ya Eldoret. Nimeenda mahali nyingi kushirikiana pamoja na kanisa hili la SDA. Hata hapa wakati mlikuwa mnanunua shamba hii nilitumana. Wakati mlikuwa mnafanya harambee ingine nikatumana. Leo nimekuja mwenyewe. Na ni kwa sababu ya imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu ya heshima ya binadamu, sio kwa sababu ya heshima ya mtu, ni kwa sababu kwanza tunatambua, na mimi natambua ya kwamba Kristo alikufa kwa sababu yangu na kwa sababu ya wengine wengi. And that is why when we come to church, when we work together to fundraise for the building of a sanctuary, we do so first and foremost as Christians and then everything else thereafter. Kwa hivyo mimi nafurahi sana kuungana pamoja na nyinyi, and I have said before and I will say again, I am unapologetically a Christian. I believe in God and I have no apologies to make.